Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Kullu nafsin bima kasabat rahinatun illa ashabal yamin. Fi jannatin yatasaaluna 'anil mujrimin. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin. Tulisema tutakuja kuondokea hapa kwenye masuala ambayo watu wa peponi watakuwa wanawauliza ndugu zao walioko motoni. Hapa duniani kila mtu yuko rehani, anategemewa kuna suka hapo kutokana na amali zake anazofanya hapa duniani. Kwa sababu ya imani na amal, ndio maana Allah akasema illa kullu nafsin bima kasabat rahinatun illa ashabal yamin. Watu wote wako rehani, cha kuwakomboa hapo ni kile wanachochuma katika amali njema. Alivyotumia ile istithna, alisema watu walioamini na watendaji hawatoka hapo ndo wako katika utaratibu, wanajua majukumu yao. Hawa hawaambiwi wako rehani, wameletwa hapa kwa lengo na wanaishi kwa mujibu wa lile lengo, wanafuata utaratibu, hawaambiwi wako rehani kwa sababu kile walicholetewa ndicho wanachoishi nacho, yale yanayowakabili wanafahamu. Kwa hiyo wako katika kufanya matayarisho wakutane na matokeo mazuri. Hawa hawaambiwi wako rehani. Hawa watu ambao wamekuja wakafata utaratibu, wakaenda na malengo ya kuletwa kwao, ndio watu wa peponi, watu wa upande wa kulia, ashab al-yamin. Wakiingia peponi watakuwa wanawamisi watu wao muhimu, na walikuwa watu wao wa karibu duniani. Kumbukumbu za binadamu baada ya kufufuliwa zinakuwa kubwa kuliko hapa duniani. Hapa duniani mtu mara husahau, lakini kule akifufuliwa mtu anakuwa na kumbukumbu zake kamili. Kila kitu kilichojiri kwenye maisha yake ya duniani atakuwa anakikumbuka. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna mabesti wake duniani, walikuwa hawawezi kukaa siku mbili hawajaonana. Ile hali kule itawasukuma kuwaulizia, mbona fulani simuoni, yuko wapi, kafikwa na nini? Kwenye sura ya 37, Suratu Safati, kuanzia aya ya 51 mpaka ya 59, Allah anasema watu wakiingia peponi, kabla ya kila mtu kwenda kwenye daraja yake, kwenye makazi yake, watakuwa na nafasi ya kukutana sehemu kama mapokezi hivi. Kama mmeingia kwenye hoteli kubwa, kabla ya kila mtu kwenda kwenye chumba chake, basi mnakutana reception chini, mnafanya maongezi kidogo. Na baada ya watu kutoka mauqiful qiyama, kwenye hisabu na malipo, watakapoambiwa waende peponi, kuna sehemu kwanza watakuwa wamekutana, wanachanganyika, na hapa ndipo yatakapojiri hayo maongezi.
Yamezungumzwa kwenye sura tofauti tofauti kwenye Qur'an, lakini kwa mujibu wa wakati kwanza tuchukue hizo aya za Suratu Safat. Anasema Allah, wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun, watu wa peponi watakuwa wamekaa sehemu wameelekeana, yani kama kuna viti virefu hivi, kama wale wasafiri uwanja wa ndege au bandarini wanaokaa kwenye viti virefu, benchi hili waliokaa wanaangalia huko na hilo waliokaa wanaangalia huko. Ndio hiyo aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun, watakuwa wameelekeana, wanaongea, wanaulizana. Kuulizana huku kunakuwa ni masala yale yale ya duniani, kama nilivyosema, mtu hamuoni ndugu yake anamuuliza. Kwa hiyo katika jumla ya kuulizana kwao, qala qailun minhum, anaweza akasema mmoja kati yao, anaanzisha mazungumzo, anauliza suala au anatoa taarifa. Inni kana li qarin, najua jamani, mimi duniani nilikuwa na rafiki yangu, sahibu wangu, ndugu yangu wa karibu sana, lake langu, langu lake, lakini simuoni hapa kwenye mazingira haya, hatuko naye. Rafiki yangu huyu yakulu, alikuwa anasema mara nyingi, ananiuliza, nikimhamasisha mimi kwenye mambo ya kheri, mambo ya ibada, anakuwa mzito. Nikimkumbusha habari za akhira, anakuwa haamini. Ishara ya kuwa haamini, alikuwa ananiuliza, a innaka lamina almusaddiqin, kwani na wewe ni katika wanaoamini, ni katika wanaosadiki? A idha mitna wa kunna turaban wa izama a inna lamadinun, unaamini hivyo sisi tukesha kufa tunazikwa ardhini? Ardhi haimwachi mtu, unaoza. Kama kinachobaki muda mrefu mifupa, mifupa nayo pia ikipitiwa na muda mrefu inaliwa na ardhi, unabakia mchanga. Unaamini mtu aliyepotea kwenye ardhi atapatikanwa tena? Arudi awe kama alivyokuwa, aulizwe masuala ya mambo yaliyojiri zamani? Alikuwa rafiki yangu ananiuliza hivyo, wewe unasadiki? Sasa mtu anaongea na wenzake, ni mazungumzo ya kukumbushana historia ya ulimwengu uliopita duniani, na dunia haipo tena. Na peponi mtu hatakiwi akae na shauku ya jambo, anatamani aambiwe haliwezekani. Mtu atakapoyakumbuka hayo yaliyojiri, Allah anasema atamuuliza, qala, atasema Allah, hal antum muttali'un, huyo anayeuliziwa mnataka mumuone? Sio aliyeuliza peke yake. Kwenye kikao ambacho watu wanazungumza, wanaulizana habari ya fulani, Allah atawauliza hal antum muttali'un, munataka mumuone huyo jamaa wenyewe? Bila shaka watasema tunataka tumuone au tuonane naye. Fatala, kwa hiyo wataangalia waonanishwe naye. Faraahu fi sawa'il jahim, yule aliyekuwa na shauku ya kutaka kumuona ndugu yake yuko wapi, ataonyeshwa yuko katikati ya moto wa jahim. Na si kama anamuona picha tu, lakini pia Allah atatengeneza mawasiliano hai, live communication, wawe wanazungumza aliyeko peponi na aliyeko motoni. Sasa huyo aliyekuwa anamtafuta ndugu yake kishamuona yule kule, na yule aliyoko huko motoni anamuona ndugu yake huyu. Wanaongea, wanasikilizana na wanaonana. Kwa hiyo aliyeko peponi atamwambia ndugu yake wa motoni, qala tallahi in kitta laturdini, ndugu yangu, mwenzangu, rafiki yangu, ulikuwa umekaribia uniritadishe na mimi. In kitta, ulikuwa ushakaribia, laturdini, uniritadishe na mimi, jinsi ulivyokuwa unakufuru, Bado Allah anakupa riziki, maisha yako mazuri, pesa imekuchanganyia. Na mimi pamoja na ibada zangu wakati mwingine mazonge, hali ilikuwa taiti. Sasa nikaona huyu mwenzangu mbona yeye hajali ibada, hajali chochote. Sina mimi niingie tu katika anga zake, nifanye anayoyafanya na mimi maisha yaninyoke. Kwa hiyo kule peponi kastahamili, akaishi kwenye maisha ya ibada, kafaulu. Siku atakayoonana na rafiki yake aliyekuwa anamhusudu, katoka kimaisha, atamkumbusha amwambie, tallahi in kitta laturdini, wallahi ndugu yangu ulikuwa unakaribia uniritadishe na mimi kidogo ni kufuru. Laula ni'matu rabbi, kama si neema ya Mola wangu akanijaza imani, akauthibitisha moyo wangu kwenye taa, nikabaki kwenye maisha yangu ya ibada mpaka nikafa. Laula ni'mata rabbi, kama si hiyo neema ya Mola wangu, la kuntu minal muhdarin, na mimi ningekuwa ni katika waliohudhurishwa huko motoni. Afama nahnu bimayitin, kwani si unajua huku si hatufi tena, illa mautatuna alula, isipokuwa mauti yetu yale yale ya kwanza tu duniani. Hapa sasa hivi hamna kufa tena, wewe hufi na mimi sifi. Wama nahnu bimuadhabin, na sisi huku tulikowekwa hatuadhibiwi. Mashaka ndo yale yale tu ya ugumu wa maisha na usumbufu mwingine wa duniani. Kule ni kwa hala kwa mtihani, mtihani umeisha, sasa hivi sisi tuko katika neema. Kwa hiyo yatajiri huko akhera maongezi kama hayo, watu wa peponi na watu wa motoni. Aya zetu hizi za sura tunayoenda nayo, Suratul Mudaththir, watu wema fi jannatin yatasaaluna, kwenye aya ya 40 watakuwa wako peponi, na peponi watakuwa wana nafasi ya kuongea, wanaulizana. Yatasaaluna, wanaulizana, anil mujrimin, kuhusu ndugu zao waliofanya makosa. Mujrim ni mwenye kukosea, jarima ndo yale makosa yenyewe. Kama mtu unavyoambiwa kapelekwa maabusu, ana kesi ya jinai. Kwa hiyo na Allah hapa kuna mambo hayataki, yanapofanyika yanakuwa ni makosa, anayoyafanya ndo anaitwa mujrim. Sasa kama hukupenda kujidhibiti, usiwe mfanyaji wa makosa. Ukiishi unavyotaka, ukiondoka unabeba hilo jina la kwamba wewe ni mkoseaji, umefanya makosa, umeishi kimakosa. Kwa hiyo watu watakaokuwa walijitahidi kujibana wasikosee, na walipokosea wakatumia fursa ya kuomba msamaha au kutubia makosa yao, wakiondoka vizuri, wao ndo watakuwa watu wa peponi. Na wakifika peponi watawakumbuka ndugu na jamaa zao, bila shaka watakuwa na nafasi ya kuwaongelea. Wataulizana kuhusu ndugu zao walioko kwenye makosa, ambao makosa yao yamewatia hatiani na wamestahiki adhabu. Maongezi yao yatakuwa kama hivi: watu wa peponi watawauliza watu walioko motoni ndugu zao, ma salakakum fi saqar, ndugu zetu, kilichokutieni motoni, kilichokupelekesheni motoni ni kitu gani? Ilikuwaje hata mkaenda motoni? Aya 42, jawabu za walioulizwa. Qalu, watasema, lam naku minal musallin, sisi hatukuwa miongoni mwa wenye kusali. Ma salakakum fi saqara ni swali wanalouliza watu wa peponi kuwauliza ndugu zao ambao hawakubahatika kwenda peponi. Malladhi adkhalakum jahannama, ni jambo gani lililokupelekesheni motoni, kwenye moto wa jahannam. Waja'alakum tadhuquna sa'iraha, ni kitu gani kilichokujalieni nyinyi muwe ni wenye kuonja ukali wa moto? Kipi kilichokufanyeni mje mchomwe, muunguzwe, wakati taarifa za kujikinga na mambo haya mlipewa mapema na muda mlikuwa nao wa kutosha?
Wa kufanya matayarisho. Qala fil bahri, mwanawachuoni aliandika tafsiri ya Al-Bahru al-Muhit amesema, wa sualuhum sualu tawbihi lahum wa tahqir, suala si kwamba wao hawajui sababu, lakini mtu ukimuuliza swali ambalo jawabu yake unaijua linakuwa ni suala la kumbeza na kumjulisha kwamba kwa hakika umezembea, ulichofanya sicho. Wa ila, kama hawakuwa na maana hiyo ya kuwabeza au kuwazodoa, fahum alimuna ala alladhi adkhalahum an-nar, kwa hakika inajulikana fika kipi kitu ambacho watu hawa kiliwaingizisha motoni. Qalu, walioulizwa watajibu, hawana namna, watajibu swali, lam naku minal musallin. Sababu ya kwanza, hatukuwa sisi miongoni mwa wenye kuswali. Qala almujrimuna, hao wenye makosa waliokosea watasema, mujibina lisailin, kuwajibu wanaowauliza katika ndugu zao ambao wako peponi. Wanawauliza kilichokupelekesheni motoni ni nini? Waulizwaji watajibu, lam nakum minal musallina fi dunya lirabbil alamin, tumeishi muda mrefu wa kutosha duniani kama nyinyi wenzetu mlivyopewa muda wa kutosha, lakini muda wetu tumeutumia vibaya, hatukuwa tukiswali kwa ajili ya Allah Mola wetu, Mola wa ulimwengu. Kwa hiyo mtu kama hakuswali kabisa atajibu hivyo. Kaswali swala mbovu mbovu, ataambiwa kosa lako ni kwamba hukuswali, swala zako zote mbovu mbaya, hazikidhi haja, hazina kiwango cha kustahiki kulipwa. Kwa hiyo una deni la Allah na malipo yake ni kuadhibiwa. Kwa hiyo watakuwa wanajua hili ni moja katika makosa yao. Lam naku minal musallin, sisi hatukuwa ni miongoni mwa wenye kusali, hatukusali kwa kweli. Walam naku nut'imul miskin, na kosa la pili, Allah katupa riziki alhamdulillah, uwezo tulikuwa nao, lakini hatukuwa miongoni mwa wenye kujua kujali shida za watu maskini. Hatukujua, hatukutumia uwezo tuliokuwa nao kuwasaidia angalau chakula watu maskini. Lam naku, hatukuwa sisi, nut'imul miskin, tukiwalisha maskini, hatukuwasaidia chakula maskini. Kwa hiyo wewe unakula mpaka unatupa, lakini ukisikia mwenzako hajakipata mpaka saa 10 ya jioni, hajui chakula cha leo, unaambia uzembe wake mwenyewe, mjinga sana. Hivi mji huu unashindwa kupata angalau 3,000 ukanunua kilo ya unga ukapika na watoto. Watu wengine wajinga sana, halafu wanaishi kwa kutegemea nguvu na jasho la watu wengine tu. Kwa hiyo wewe unaicheka shida ya mwenzio, na halafu hasalimiki na maneno yako ya kumtukana, kumsubu, kumuumbua. Siku hiyo utakumbuka kwamba Allah alikuhimiza katika mambo ya kheri, tumia alichokupa Allah kutafutia pepo yake. Na Allah alikupa cha kuitafutia pepo, hukutaka kuitafuta pepo kwa alichokupa Allah. Kwa hiyo utakumbuka uwezo nilikuwa nao, lakini sikuwa mtu mwenye msaada kwa uwezo wangu. Lam nakun nut'imul miskin. Kama mnauliza kilichotuletesha huku, kosa la pili ni hilo. Baada ya kuwa hatukusali vizuri, pili, hatukujali shida za watu maskini. Na la tatu, baada ya kusema walam nakun nut'imul miskin, hatukuwa tukilisha maskini, yani walam nakun natasaddaqu, sisi tulikuwa hatutoi sadaka, mikono yetu ilikuwa ya buli, tunatumia kwenye maasi ya pesa zetu, lakini hatukuzitoa kutumia kwenye njia za kheri ambazo anaziridhia Allah. Lam nakun nutasaddaqu, hatukuwa tukitoa sadaka. Wa nuhsin ila alfuqarai, na hatukuwa tukifanya kwa sababu ya uwezo tuliokuwa nao tabia ya kuwafanyia wema watu mafakiri. Hatukufanya hivyo, hatukufanya wema kwa ajili ya alfuqara wal masakin, watu mafukara na maskini. Kwa tukawacheka, tukawatukana, tukawaumbua, Lakini hatukuwa tukiwasaidia. Kwa hiyo hilo ni kosa na limepelekea tuje huku. Qala Ibn Kathir, mwanachuoni Ibn Kathir amesema, muraduhum, makusudio yao wakijibu jawabu hiyo, muraduhum, makusudio yao, fil ayataini, katika hizi aya mbili, lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin, wanamaanisha ma abadna rabbana, tumekaa muda tuliokaa duniani lakini hatukumuabudu Mola wetu. Wanakusudia kupeleka ujumbe huo, ma abadna rabbana, hatukumuabudia Mola wetu, wala ahsanna ila khalqihi min jinsina, na hatukuwasaidia viumbe wake. Yani kama Allah anavyosema, wa aqimu salata wa atu zaka, au wa aqamu salata wa atau zakata. Mambo haya mawili kwenye Qur'ani huwa yanaambatishwa pamoja, kusimamisha sala na kutoa zaka. Zaka pia huwa inaitwa sadaka. Sasa ikiwa zaka ndio inakuwa sadaka ya wajibu, sadaka nyingine inakuwa ni ile ya tatawu ya sunna. Sasa kusimamisha sala hiyo ni haki ya muumba iliyo juu ya viumbe wake, hiyo wanasema hawakuitekeleza, ndio maana yake lam naku minal musallin. Na hii walam naku nut'imu miskin ndo kama hiyo itau zaka, kutoa zaka, ambayo kutoa zaka ni haki ya viumbe. Kwa hiyo haki ya muumba hawakuitekeleza na haki ya viumbe hawakuitekeleza, wanadaiwa huku na huku. Mtu ambaye anajua haki za muumba wake na akajua kwenye maisha yake ana haki za viumbe wenziwe akazitekeleza, anaondoka vizuri. Lakini huyu anaenda kujua mwisho mahala ambapo kujua kwake hakumsaidii tena. Sikutekeleza haki za Mola wangu kwa kushikamana na sala, mahusiano na mawasiliano yangu na muumba wangu yalikuwa mabovu. La pili, kulikuwa kuna haki za viumbe wenzangu, binadamu kama mimi, haki zao zimo kwangu kwenye mfuko wangu, sikuwafikishia haki yao. Sio wamesifiwa watu wema, wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, wenye mali kwenye mali zao munaingizwa haki maalum, sharia inatambua hivyo. Ukiwa na uwezo kwenye unachomiliki, Allah kaweka haki sio yako, umewajibishwa uitoe. Ndio hiyo zaka. Hiyo ni haki ya wenzio ambao ni masikini, sawa sawa kama wanaomba au hawaombi, lazima itoke kwako ifike kwa wahusika. Kwa hiyo wewe ukiwa na mali na hutoi zaka, unatumia chako na kisichokuwa chako. Allah kakutahini kwa kukupa, anasema nimekupa na cha ziada, yani matumizi yako ya kawaida unapata na cha ziada, unaweka hakiba. Nataka kwenye hichi cha ziada toa sehemu ndogo, si kingi hivyo cha kutoa, 2% si kitu kikubwa sana. Kwenye mali yako iliyokaa mwaka mzima ukaambiwa utoe 2.5%, wala si kitu kikubwa, hakikutetereshi chochote. Lakini mtu pia anakuwa mgumu, hatoi hiyo ambayo sio haki yake. Akiulizwa kwa nini ukaenda motoni, ndo anafahamu siku hiyo makosa yangu yako hapa na hapa. Kwa hiyo Ibn Kathiri anasema kwa kujibu masuala hayo, jawabu zake zinaainisha hawakutekeleza haki za muumba wao kwa kupitia sala, ibada ya sala, na hawakutekeleza haki za viumbe wenzao kupitia zaka au sadaka. Ndio maana ya lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Jengine ambalo ni sababu ya kwenda motoni, wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, tulikuwa tumelewa kwenye starehe pamoja na waliolewa. Tuliona kama tumepelekwa duniani mahala pa kuenjoy. Al-khawd ni kutumia wakati, nguvu, mali kufanya jambo ambalo kidini halina faida, ndo khawd. Unatumia wakati, unatumia mali, unatumia akili, lakini kwenye jambo ambalo kidini Halina faida yoyote, hupati thawabu, haridhiki Mola wako. Hiyo ndo khawd. Kama unapoteza wakati bure, unapoteza mali bure, unapotumia akili yako vibaya, yani unaipa mzigo tu akili kwenye mambo ambayo hayana faida kwa vigezo vya dini. Kwa hiyo anasema na sisi tulikwenda duniani tukawa tumepumbaa pamoja na waliopumbaa, tunafanya mambo ya ovyo yasiyo na faida mpaka umri umeisha, tuko huko. Yani maana yake wa kunna natahaddathu bil batil, tulikuwa tunaongea batil, tuna implement batil, yani tunatekeleza mambo ya batil, sio aliyoyataka Mola wetu. Ma ahli alghawaya wadhalala, tulikuwa tunashirikiana sana na watu waliopotea, watu wapuuzi waliopotea, sisi ndo marafiki zetu. Kwa hiyo ukielekezwa kwenye mambo ya dini unasema unapoteza wakati, sio ishu, hayana faida. Lakini kwenye mambo yako ya lahu huko huko ndo unako marafiki na muda mwingi unatumia huko. Siku zinaenda, wewe unabadilika, unazeeka mpaka mauti yanakufika. Huku kwenye dini hukukupa umuhimu. Wewe uko kwenye maisha yako ya kisiasa, ya kibiashara, ya kiuchumi, anasa na starehe, kutafuta mali na mambo mengine. Wakati hiyo mali hata ukiipata huitendei haki. Hiyo ndo khawdhi inaitwa. Siku hiyo ndo mtu anaenda kujua, wa kunna natahaddathu bil batil, tulikuwa tunaongea batil. Ma ahli alghawaya, pamoja na watu wapuuzi ambao dini si kipaumbele chao. Wadhalala, watu walio katika upotovu, hawakukubali uongofu uliotoka kwa Mola wao. Hao ndo walikuwa wenzetu muda wote tulioishi. Wanaqau maahum, tulikuwa tunashirikiana nao, tunakaa nao watu wa aina hiyo, fima la yambaghi, kwenye mambo ambayo hayakupaswa sisi kushughulika nayo, minal abatili, katika masala ya batili mbalimbali. Kwa hiyo anatumia mtu pesa zake kusapoti michezo. Sasa ukisapoti michezo ndo unapata thawabu, ndo Allah anaridhika na wewe. Anasapoti mashindano ya mamisi, wanawake wanaokaa utupu, pesa nyingi anawekeza huko, mradi apate jina tu, apate kiki, aambiwe fulani naye ni mfadhili wetu na hivi na hivi. Batil ndo anawekeza sana, kwenye haki haonekani. Hapa duniani hajui kuwa anaharibu, lakini siku atakapoulizwa hana jawabu nyingine zaidi ya kujibu hivyo. Qala fi tashili, amesema shekhe aliandika tafsiri ya tashili, wal khawdhu, hii neno khawd wanajibu kunna nakhudhu maa alkhaidin. Alkhawdhu huwa kathratu lkalami, alkhawdhu ni kuongea sana, maneno mengi, kama wanasiasa vile. Kwa mfano, kathratul kalami ni maneno mengi, bima la yambaghi, lakini maneno yenyewe hayana faida kwa vigezo vya dini. Lakini kwenye dunia yao watu wanayoongea na faida nao, na ndio maana wanatumia muda mwingi, mali, gharama kuwekeza huko. Lakini kwa vigezo vya dini wanasema mengi ambayo hayana faida, ya uongo, ugombanishi na mambo mengine kama hayo. Yaani wao wamekaa katika upande, mara nyingi wanaikosea dini, wanafanya ya dhambi, na wenyewe wanakaa na roho zimewatulia, wanajiona kama wako salama. Kwa hiyo alkhawdhu huwa kathratul kalami bima la yanbaghi, ni kusema sana kwenye mambo ambayo yasiyopasa mtu kusema. Min albatili wa shubha, katika masala ya batil na mambo yenye utatanishi. Wanaengage huko muda, mali kwenye masala ambayo hayana faida yoyote. Hiyo ndo khawdhu. Kwa hiyo watajua siku hiyo kwamba sisi tulikuwa muda wetu wote tuliopewa duniani wa kufanya matayarisho ya mafanikio ya akhera tuliupoteza kwa kuwekeza kusikokuwa na faida. Na la nne, wa kunna nukadhibu biyaumi ddini, muda wote tulioishi duniani tulikuwa tunaikadhibisha siku ya malipo. Kukadhibisha ni kusema kitu si kweli, uongo, hakifai, hakina faida, wakati umeambiwa kina faida muhimu, ni kweli, we ukasema tofauti. Kwa hiyo tuliambiwa tujiandae na siku ya malipo.
Kwa kuyafanya yale ambayo huku tutakuja kulipwa. Hatukufanya maandalizi na hatukuyafanya yale ambayo huku tungelipwa. Na ndio maana tumekuja huku, tumekuja na zero, hakuna cha kulipwa. Kukadhibisha kitu si kwamba lazima useme hakipo. Unaweza ukakubali kipo. Hata na wewe ukidhulumiwa utasema tutaonana chini ya mkunazi. Wasema Mungu hakimu, haki yangu nitaipata japo siku ya kiyama. Wanajua watu. Lakini yeye mwenyewe kuwekeza akaandaa yale ambayo ya kwenda kumfaa huko, hana time. Anaamini kuna kiyama, kuna malipo, lakini hafanyi. Sasa kama hufanyi ni sawa sawa na kuwa huamini. Kama unajua nikifanya hili nitalikuta ninakokwenda. Watu wanayafanya hili na kama hili ili wakakute wanakokwenda. Kama unaamini hili utalikuta, mbona wewe hufanyi? Ina maana hulitaki. Kwa hiyo huku ni kukadhibisha. Hata kama hukusema maneno, kitendo ni msemaji mzuri zaidi. Wa kunna nukadhibu biyaumi din, ai kunna nukadhibu biyaumi alqiyama, tulikuwa tunaikadhibisha siku ya kiyama. Hatuiamini vyema na hatukufanya matayarisho yoyote yanayohusiana na siku hiyo. Wabiljazai wal maadi, pia tulikuwa tunakadhibisha kama kuna malipo na tulikuwa tunakanusha kuwa kuna marejeo baada ya kuondoka duniani. Tulikuwa kama tunahisi dunia ndo hiyo hiyo, ikisha ndo imekwisha, hakuna kinachofuata baadaye. Kwa hiyo hatukujisumbua kuandaa cha baadaye. Wa innama, na si vinginevyo, ukhira takdhibu biyaumi dini. Katika mtiririko wa aya hili suala la kuikadhibisha siku ya malipo limetajwa mwisho, ilhali ndo la mwanzo lililosababisha hayo ya mwanzo yatendeke. Hapa Allah kaliweka mwisho, ukhira limewekwa mwisho, atakdhibu, suala la kukadhibisha, biyaumi dini, siku ya malipo, ta'dhima lahu, kwamba hili ndo jambo kubwa lao. Limetajwa mwisho, lakini ndiyo kubwa lao. Hili ndo sababu ya hayo mengine matatu. Kwa sababu huamini siku ya malipo husali, kwa sababu huamini siku ya malipo hutoi zaka, hutoi sadaka, husaidii maskini, kwa sababu huamini siku ya malipo unatumia wakati wako kwenye upuuzi kuliko kufanya kheri. Hizo kheri wewe huamini kama ni kheri. Yote chimbuko ni kutokuamini siku ya malipo. Kwa hiyo hii inatumika sana katika Qur'ani. Hutajwa vitu vile vilivyokuwa vya mwisho, kile cha kwanza kikatajwa mwisho ili wewe akili yako ianze kuondokea na kile kilichotajwa mwisho, kwa sababu ndicho muhimu chao. Kwa hiyo source ya mtu kuharibikiwa mpaka akakosa nafasi ya peponi ni kwamba hafanyi maandalizi na siku ya Kiyama, kama kwamba haamini kuwa ipo, anakadhibisha siku ya malipo. Liannahu, kwa sababu hili suala la kukadhibisha siku ya malipo, a'dhamu jaraimihim, ndiyo kosa lao kuu kuliko hayo matatu yaliyotangulia. Kosa kubwa kabisa walilolifanya ni kutokuamini siku ya malipo na kuacha kujiandaa nayo. A'dhamu jaraimihim, hili ndo kosa lao kubwa kabisa. Wa afhashiha, na ndiyo baya zaidi. Ukiamini nikifanya hichi ninapata thawabu, wacha Mungu hizo thawabu ndo wanazozitafuta. Tena wanadunduliza hata ndogo ndogo nyingi tu, usitake makubwa makubwa walioyafanya watu. Hizi ndogo ndogo za mara kwa mara mara kwa mara ndizo ambazo huwa zinajaza sana kapu. Mfanyabiashara hutononoka sana kwa vitu vya bei ndogo, vya reja reja, kauza 1000, 3000, 5000, 12,000, 6000. Lakini mwisho wa siku akifunga duka akafanya mahesabu, anasema nimelaza 500,000, 800,000, milioni. Kashinda kuto kwenye biashara zake, anahangaika, lakini anakusanya kidogo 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 kidogo. Na ukipatana naye kwenye bei aliyokupa, nipunguzie hiyo 5,000, anakuambia ah, hiyo ndo faida yenyewe. Au kitu cha 1000 mwambie 200 sina na 800, sasa wallahi hiyo ndo faida yenyewe kwenye hicho. Anajua udogo wa pesa, Nikimsamehe huyu 500 na huyu 500 na huyu 500, wakifika 10 hawa 5,000 hiyo weshanyang'anya mimi. Naona ajua. Na thawabu, mwenye kujua kutafuta thawabu ni hivyo hivyo, hadharau vitu vyenye thawabu hata kama vidogo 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 tu vya kawaida, anajua thamani yake. Nikishinda kutoa leo nikafanya vitu vya thawabu 1 2 3 4 5, vikikusanyika hivi nimeshawekeza katika faida zangu za akhera. Hadharau katika mema mtu wa kheri, na pia hadharau katika mabaya, akasema hii dhambi ndogo tu, dhambi ndogo, anaiogopa kwa sababu ndo unadunduliza hizo dhambi. Huyu haamini siku ya malipo. Kwa hiyo kwa sababu haamini siku ya malipo, yeye hashughuliki na kufanya zile thawabu ambazo zikidundulizwa ndo zinaongezeka kwenye mizani yake, wala hashughuliki na kujikinga na yale ya dhambi anayafanya mara kwa mara, ndo hiyo khawdh. Anashirikiana na watu wabaya, yanafanyika mabaya na yeye yumo, anatoa mchango wake, anadunduliza kwenye mabaya, kwenye mfuko wake wa mabaya. Siku ya mwisho akiulizwa, anayakumbuka yote. Wa kunna nukadhibu biyaumi ddini, na tulikuwa katika mengi, moja lao kubwa lao ilikuwa tunakadhibisha siku ya malipo. Hata atana liyaqinu, tuliishi hivyo muda wote tulioishi duniani mpaka mauti yakatufika. Alyaqin ni mauti. Tangu tumepata akili yetu tumezembea we, tukafanya ovyo kwenye angaizo, hata atana alyaqinu, mpaka mauti yakatufika, tumekufa vibaya. Hata jaana almautu, mpaka mauti yakatufika. Wa nahnu fi tilka almunkarati, bado sisi tulikuwa tupo kwenye maovu maovu kama hayo ya kutokuswali. Hata kama unaswali huswali vizuri, hutoi sadaka, hata ukitoa unaziharibu mwenyewe, kuna vitu vinaharibu sadaka. Halafu umezama katika watu wa batili, ndo marafiki zako, watu wa kheri ndo maadui zako, muda wote uko hivyo. Na lile lililobeba yote hayo ni kwamba huamini kwamba kuna siku haya unayoyafanya utakuja kuyakuta. Umekadhibisha siku ya malipo, ukaishi katika hali ya kukadhibisha mpaka mauti yakakufikia. Hata atana alyaqinu, maana yake hata jaana almautu, mpaka yametufika mauti. Wa nahnu fi tilka almunkarati wadalalati, sisi bado tulikuwa tupo katika maovu hayo na upotovu kama huo. Tabia yetu haikuwa nzuri, amali zetu sio njema, marafiki zetu wabaya, kheri hatukufanya mpaka mauti yametufika, tuko hivyo. Qala taala, amesema Allah mtukufu, muqiban ala i'tirafihim bitilka aljaraim, kafuatisha baada ya watu kuulizwa na wakajibu, wamejibu vizuri tu sawa sawa jawabu zao, lakini Allah baada ya jawabu zao akafuatisha kauli yake, na yeye akasema fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, watu wanaoishi duniani mpaka wakaondoka hivi, hata mkisikia kuna maombezi yatafanyika huko, mtume ataombea, nani wataombea, watu kama hawa anasema hawanufaiki na maombezi ya wenye kuombea. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, watu wa dizaini hii hawanufaiki na maombezi ya watakaoombea. Hao watakaopewa idhini na Rahmani waombee, wakiombea hawaruhusiwi kuwaombea watu wa aina hii. Makosa haya kaishi nayo mtu mpaka akakutwa na mauti, huyu haingii katika watakaonufaika na maombezi. Amini kuna watu wataombewa au kuna watakaopewa ruksa ya kuombea, lakini wakiambiwa waombee hawawaombei watu wazembe kama hawa. Hawa hawanufaiki, hawamo katika wanaostahiki kuombewa. Laisa lahum shafi'un, hawa hawapati muombezi. Yunqidhuhum min adhabillahi, muombezi ambaye akiwaombea maombezi yake yatasikilizwa na hawa watu wasalimishwe na adhabu ya Allah.
Walau shafaa lahum ahlul ardi jamia, hata kama watu wa ardhi wote wawaombee ndugu zao, jamaa zao wenye makosa kama haya, hayasikilizwi maombezi yao. Ma qubilat shafaatuhum fihim, hayakubaliwi maombezi yao kuwaombea watu wa aina hii. Hapa duniani kuna aya kwenye sura ya 9, Suratu Tauba. Allah amesema ma kana linabiyin wala lilladhina amanu, haipaswi kwa mtume mwenyewe wala haipaswi kwa waumini wengine wanaomwamini huyo mtume, an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba, hawapaswi nabii na waumini kuwaombea msamaha kwa Allah washirikina, watu waliokuwa hawakubali kuwa Mungu ni mmoja, wamemshirikisha Allah wakafanya miungu ni mingi. Walau kanu uli qurba, hata kama wakawa ni ndugu zao wa karibu. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kubainikia ndugu zao ni watu wa motoni, wamekufa vibaya. Sasa wewe soma hitima, chinja ng'ombe wengi, muombe sana Allah, kucha nzima omba, taja jina sana la Allah la tahalili na nini. Kama sifa zake si nzuri kama hizi, huyo hastahiki kuwemo katika wanaoombewa. Na kama kaambiwa mtume na waumini hawafai kuwaombea watu wa aina hii, anapofanya hilo anakuwa kafanya kosa. Huyu ushaambiwa usimuombee, wewe unamuombea. Na huyo unayemuomba ndo aliyekataa usiniombe kwa watu design hii, wewe unamuomba hawa wasamehe, wewe nani? Ndo maana aya ikasema fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, wanaoondoka duniani na makosa ya aina hii hawamo katika wanaostahiki au wanaonufaika na maombezi ya watakaoombea. Hata wakiombewa maombezi ya waombeaji hayatosikilizwa. Qala Ibn Kathir, na amesema Ibn Kathir, man kana muttasifan bimithli hadhihi sifati, mtu yoyote hapa duniani anayejifananisha, anayejipa sifa au wasifu wa watu kama hawa, fa innahu la tanfa'uhu yaumul qiyamati shafa'atu shafi'in fihi, siku ya kiyama hatakuwa katika watakaonufaika na maombezi ya watakaoombea. Hanufaiki, bimaana hayakubaliwi maombezi kwa mtu mwenye makosa yanayofanana na haya. Lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin, yani unawakomalia watu wanyonge, hutoi chako tena, unawashutumu, unawatukana, kisa wewe Mungu kakupa, hawa kawanyima. Alipowanyima akawaambia kuweni na subira, haki yenu iko kwenye mifuko ya hawa, nimekuwekeeni huku. Wakapewa mtihani wa kwamba subirini, kuweni na subira. Na wewe umepewa, unafurahi kwa ulichopewa. Umepewa mtihani wa kuambiwa umo nilichokupa kuna fungu nataka utoe ulipeleke huku. Unabania, unasema hichi ni changu, sitoi, na chuma mwenyewe. Nyote mmepewa mtihani. Kwa hiyo fakiri asiye na subira anafeli mtihani wake, na tajiri asiye na shukurani anafeli mtihani wake. Umepewa hushukuru, na wewe umenyimwa husubiri. Hiyo ni mitihani, ni aina ya mitihani na ina matokeo au majibu yake siku ya malipo. Kwa hiyo mwenye sifa mbaya kama hizi hatastahiki kuombewa siku hiyo. Lianna shafaa, kwa sababu maombezi, innama tajmau idha kana almahallu qabilan. Lianna shafaata, kwa sababu maombezi, innama tanjiu idha kana almahallu qabilan, maombezi huwa yana faida pahala panapokubalika kuombea, mahala panapofanana na kuombewa. Ushaambiwa huyu hafai, utakuwa na ujasiri gani kusema japo hafai kuombewa, mimi nitamuombea hivyo hivyo? Na yule ambaye anaombwa ndo aliyekataa kwenye watu hawa, msiniombe. Kwa hiyo vigezo na masharti vinazingatiwa kama wanavyosema watu wa duniani.
Hawa hawana vigezo na masharti ya kuombewa. Fa amma man wafa Allah kafiran, mtu aliyetawafishwa na Allah, aliyefishwa na Allah kwenye ukafiri, fa innahu mukhalladun fi nari abadan, huyu anawekwa motoni milele. Haombewi kwa ombeo la kwanza wala la pili wala la tatu wala la ngapi, hata kama yako 100, huyu anakaa motoni milele. Mtu ambaye Allah kampa kibali, certificate ya kwamba kafiri, siku alipokufa kaitwa kafiri, huyu hastahiki kuombewa na hawezi kutoka motoni. Walamma dhakara taala, na baada ya kutaja Allah mtukufu qabaihahum, maovu yao yaliyowasababisha waende motoni, wa shanaiahum, na mambo yao yaliyowaumbua, maovu waliyoyafanya, ada bitaubihi, aya zimerejea kwa kuwabeza watu wa aina hiyo, wataqria alaihim, na kuwaambia wenye kufahamu hawa ni watu wabaya na matokeo yao yatakuwa ni mabaya. Faqala, akasema, fama lahum ani tadhkirati muridin, hawa waliopo duniani hawajafa, wakishakufa hivyo matokeo ndo hayo yaliyotajwa hapo juu. Lakini watu wa aina hii haweshi, waliishi huko nyuma wakati mtume yupo, kaondoka mtume, wamezaliwa wengine, na sasa hivi wapo, na wakiondoka waliopo watazaliwa wengine. Allah anasema fama lahum, watu wa aina hii wana nini? Wamesibiwa na nini? Wakati wengine wakisomewa aya wanazifahamu zinawasaidia, hawa kwa nini aya wanasomewa hawazifahamu na hawapati msaada wake? Fama lahum, hawa watu wana nini? Ani tadhkirati muridin, mawaidha wanayapuuza, wanaepukana nayo. Akija nyumbani kwake kakuta TV kuna mawaidha pale, shehe anasema, kachukua remote pap, kaondosha, tap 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 tap, anatafuta channel gani na kinachompendeza anaweka pale Wasafi Music. Yani mawaidha kwake yeye karaha, kaondoa, yanamkera, yanamchefua, hataki hata nafasi ya kutia akilini akazingatia hivi aya zinasomwa, hadithi sijui mtume kasema, hicho kitu hataki, anaondoa. Kapita msikitini, huyo anayekuja kuswali huyo, basi akisikia kuna darsa huyo katoka kaenda zake, hataki kusikia. Ukumbusho wa Mola wake ndio mgomvi wake, hataki kuweka kitu kama hicho moyoni. Fama lahum, hawa watu wana nini? Lakini maana kuna kitu cha kuwasaidia kipo, lakini muriduna anha au anhu, wao wanakikimbia makusudi. Mtu anaweza akakaa mwenyewe tu na msahafu wake akasoma kwa mazingatio, machozi yakamtoka baada ya kufahamu alichokisoma, au kasikiliza kinasemwa kinaelezewa, akapata msisimko, ngozi ikashtuka, moyo ukashtuka, kaelewa kitu. Huyu hataki aelewe, anakimbia kabisa habari ya mawaidha. Fama lahum ani tadhkirati muridin, watu nimewapelekea ukumbusho, lakini kwa nini ukumbusho wanaukimbia? Fama li haulai almushrikina, hawa washirikina wamepatwa na nini? Muridina anil Qur'ani wa ayatihi, Qur'ani wanaikimbia na aya zake wanazikataa, hawataki kusikia chochote kuhusu Qur'ani. Wama fihi, na hawataki kujua yaliyomo ndani ya hiyo Qur'ani na aya zake. Min almawaidhi albaligha, humu mna mawaidha ya kukinaisha moyo, hawayataki. Wanasaiha, humu kwenye Qur'ani mna nasaha, mtu anapewa nasaha mpaka moyo wake unaburudika, unapoa. Wal irshadati, kwenye Qur'ani kuna aya za muongozo zinamuelekeza mtu kujua lipi lina manufaa na lipi halina faida naye, lipi kwake ni muhimu na lipi kwake halina umuhimu. Vyote hivyo havitaki, havitaki. Ana nini huyu mtu? Vya faida ndo anavikimbia.
Kaannahum humurun mustanfira, mfano wao wamekaa kama punda vile anayekimbia. Humurun ni jamu ya neno himar, wamekaa kama mipunda, mustanfira, inayokimbia. Tena punda huyo anakimbia nini? Farrat min kaswara, wanamkimbia simba. Unajua simba ni mnyama, chakula chake ni nyama. Sasa akikuta punda, awe punda milia, punda wa kienyeji, punda nini, ni chakula kwake. Sasa na punda akijua niko mahala hatarishi, kuna kiumbe simuwezi, ananiwinda, atanifanya chakula, basi na yeye anatumia akili ya ziada kunusuru maisha yake. Kwa hiyo binadamu wa kawaida aliyeletewa muongozo, ule muongozo yeye anauona ni adui. Kwa mfano wa punda anavyoona uadui kwa simba, anajitahidi simba huyu asinikamate. Kwa hiyo anatumia mbio zake, atatafuta njia za panya za kujificha chochoro, atatafuta majabali, mapango ajitie, mradi asalimishe maisha yake. Kwa hiyo na huyu binadamu kafiri ukimwita kwenye mawaidha, ukamsomea aya za Qur'ani, huona kama hizi aya za Qur'ani ndo zinamharibia maisha yake. Yale maudhui ya aya kwake ni maharibiko. Kama kazoea enjoyment, halafu aya zinamkataza yale mambo ya kuenjoy, anaona huu ni ugomvi mkubwa sana. Kazoea zina, halafu wasomewe aya za kukataa zina, anakasirika vibaya mno. Kazoea rushwa, ndo maisha yake, mpango mzima wa maisha yake rushwa, halafu wakute aya zinakemea jambo hilo, matatizo. Kazoea dhulma, na yeye ndo anaishi kwa kudhulumu walio wengi, aya zinakuwa zinamchukiza. Alimradi Allah kapiga mfano, hizi aya zikisomwa kwa baadhi ya watu wanakuwa ni kama punda wanaomkimbia simba. Kaswara ni simba. Kaannahum humurun mustanfira, ai maana yake kaanna haulai lkufari humurun, hawa makafiri wanaoikataa haki wamekaa kama punda vile. Humurun wahshiyatun, kama wale pundamilia, punda wa pori. Nafiratun wa sharidatun, wanakimbia halafu kila mmoja na njia yake. Wakitimliwa hawafatani kama kikosi, huyu kenda huku, huyu kenda huku, huyu kenda huku. Na mahala akisikia panazungumzwa maneno ya Allah, watu waliozoea mambo yao ambayo huku kwa Allah hayakubaliki, wanakuwa mfano wao ni kama vile punda wamekaa mahala wanakula majani, lakini ikatokezea wakaona wanawindwa, kuna adui yao, wanachomoka mbio nyingi sana, kila mmoja na kwake. Na washirikina au makafiri nao wamepigiwa mfano huo na Mola wao aliyewaumba, kama punda vile wapori wanaomkimbia simba kunusuru maisha yao, ndivyo makafiri wanavyoikimbia Qur'ani ikisomwa. Kaannahum humurun mustanfira, wamekaa kama punda wanaokimbia. Farrat min kaswara, wanamkimbia simba. Ai harabat wanafarat, wanakimbia na wanatawanyika. Minal usudi, kuwakimbia simba. Min shiddati lfazai, shida ya mfadhaiko inayowakumba ndo ile kila mmoja akaelekea upande wake. Angalau wangelikuwa wana akili wakasema tubakie hapa hapa tusitawanyike, lakini tuangalie upande anaotokea, akimkamata mwenzetu tumshambulie kwa pamoja. Wangekuwa wana akili kama alionayo binadamu wangejipanga, lakini wanatimka mbio, halafu na simba hutafuta mmoja kati yao akasema mimi naandamana na huyu, anakula chakula chake, wengine hao washasepa. Kwa hiyo na makafiri ndo hivyo hivyo mfano wao. Qala fil bahri, amesema mwanawachuoni aliandika tafsiri ya Bahri al-Muhit, shabahahum taala bilhumuri annafirati, Allah amewashabihisha washirikina na punda wanaokimbia. Madhammatan lahum wa tawbiha, kwamba kuwalaumu au kuwaumbua, tabia zao si nzuri, akili zao haziko sawa, kwa hiyo anawabeza. Hawa ni wanadamu kama wanadamu wengine, Lakini mbona waliokamilika wanakuwa na werevu wa kujua, hebu nitumie kidogo muda wangu, nitenge kidogo wakati, nizingatie hichi kinachosemwa, halafu akili yake ikapata kitu kipya. Mwenye akili anafanya hivyo. Huyu hataki hata kusikia, anakimbia. Kakuta kwenye TV kafunga, redio inasema kaondoa, anaweka muziki bongo flavor au wa Kihindi, hata kama hafahamu lugha, anaenjoy sauti nzuri za warembo. Huku kwenye haki hana time, lakini ndo ile alkhawd ma alkhaidin, anapenda kutumia akili yake wakati wake kwenye mambo ya ovyo. Suala la haki kheri hana time nalo. Waqala Ibn Abbas, na bwana Abdullah ibn Abbas amesema, alhumuru alwahshiya, wale pundamilia, wale punda wa porini, idha ayanatil usuda rahabat, wanapowaona simba huwa wanakimbia. Punda hata kama wamekaa wenyewe kwa amani, wanakula majani yao. Simba hali majani, anawataka wao nyama ale. Kwa hiyo pale walipokaa kwa amani wanakula, wakimuona simba wanakimbia tena kwa kutawanyika, hawafuatani kikundi. Kadhalika haulai almushrikun, na hawa washirikina kwenye masala ya haki ya Mola wao wana mfano huo huo, ndo maana Mola wao akawapigia mfano. Mushirikina idha raau Muhammadan sallallahu alayhi wasallama, walikuwa wakimuona Muhammad wanasambaa kila mtu na lake, hawataki wamsikie wala wamuone. Harabu minhu, walikuwa wanamkimbia, kama yahrabu alhimara min alusudi au alasadi, kama vile punda wanavyomkimbia simba, ndivyo walivyokuwa Makureishi wanamkimbia Muhammad, hawataki wamsikie. Wanasema huyu maneno yake kama uchawi, ukimtegea sikio umekwisha, kakuchukua. Kwa hiyo dawa yake usimsikilize kabisa, wala usionane naye. Thumma qala, kisha akasema Ibn Abbas, wal qaswaratu al asad, qaswara maana yake ni simba. Kwa leo inshallah tuweke hapo. Aya nyingine inayofuata inazungumzia maudhui nyingine, tutakuja kuianza kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kullu nafsin bima kasabat rahinatun, kila nafsi itakomboka rehani kwa ilichokichuma. Yani kila nafsi iko rehani, itakomboka kwa zile amali ambazo nafsi hiyo imechuma duniani. Kwa hiyo nafsi ijitahidi kujipanga, kufanya maandalizi, matayarisho ya kujiweka safe side. Illa ashab al-yamin, isipokuwa watu wa kheri, watu wema. Hawa hawako rehani kwa sababu toka hapo wanaishi duniani kwa kufuata utaratibu. Wameshajikomboa tayari kwa sababu wanafuata utaratibu, hawana makosa. Kama ilivyoambiwa, ala inna awliya Allahi, watu waliokaa katika utawala wa Allah, wala wa Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hawa hawana la kuwapa hofu wala hakuna la kuwahuzunisha. Kwa hiyo ashabul yamin wako katika utaratibu, hawako rehani. Fi jannatin yatasaalun, hawa watakuwa wako peponi baada ya hisabu, na huko peponi watakuwa wanaulizana anil mujrimin, kuhusu ndugu zao waliofanya makosa, wamewamisi kule peponi. Kwa hiyo watawaulizia wako wapi, mbona simuoni fulani, mbona na fulani simuoni. Wakionanishwa nao watawauliza, ma salakakum fi saqara, kilichokupelekesheni motoni ni kitu gani? Qalu, watajibu, lam naku minal musallin, sisi hatukuwa miongoni mwa wenye kuswali. Walam naku nut'imu almiskin, tulikuwa hatutoi sadaka kwenye mali zetu, hatukujali shida za maskini, hatukuwasaidia chakula watu masikini. Kosa letu la pili hilo. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, na tulikuwa tunacheza kwenye starehe za dunia pamoja na wenye kucheza. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na muda wote tulioishi duniani tulikuwa hatujiandai na siku ya malipo, tumeikadhibisha siku ya malipo.
Mambo manne hayo wametaja. Tuliishi hivyo kwenye makosa, hata atana alyaqinu, tangu tulipopata taklifu mpaka mauti yakatufika, seni watu wa kustarehe tu duniani, hatukuwa na time na dini. Hata atana alyaqinu, mpaka mauti yakatufika, hatukufanya matayarisho yoyote. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, watu kama hawa wenye sifa hizo hayatawanufaisha maombezi ya watakaoombea. Fama lahum ani tadhkirati mu'ridin, hawa watu wameletewa ujumbe, wanasomewa mawaidha, lakini kwa nini wanayapuuza mawaidha, wanayakimbia mawaidha? Kaannahum humurun mustanfira, wanavyoyakimbia mawaidha utafikiri ni punda, wale punda pori wanaokimbia. Farrat min qaswara, wanamkimbia simba. Kwa hiyo wao wanakataa mawaidha na wanakimbia mahala kwenye mawaidha, kama ambavyo punda huwa anamkimbia simba kunusuru maisha yake. Na mtu mbaya dini huona itamharibia yale aliyoyazoea, itabidi sasa ayatilie shaka, ayaache, na hayuko tayari kuyaacha. Kwa hiyo anayakimbia, abakie na mambo yake kama alivyo mpaka mauti yamkute huko. Tunaweka hapo kwenye aya ya 51, 52 mpaka 56 mwisho wa sura. Inshallah tutakuja kusoma katika darsa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna swali? Naam.
Katika kutoa zaka hiyo, maana sasa hivi hii nchi yetu sisi hatuna mfumo leo kutoa zaka. Sasa mtu kama anajua atoe zaka vipi anaweza kuwa akawapa wenyewe maskini?
Naona unauliza swali ambalo jawabu yake unayo. Nchi yetu haiendeshwi kidini, kwa hiyo hatuna chombo ambacho kinakusanya zaka. Lakini inawezekana we huna taarifa. Chombo kipo kinachokusanya zaka. Serikali inavyo vyombo vya dini. Kuna kamisheni ya wakfu na mali ya amana, ina majukumu ya kushughulikia mirathi za watu. Hata mtumishi wa serikali akifa, warithi mali yao ya baba yao inapatikana huko. Mgawanyo wa kila anayestahiki kule wanapewa, na hicho chombo ndo kilichopewa mamlaka ya kukusanya na kugawa zaka. Serikali imekipa mamlaka hicho chombo. Kama hujui, we zaka wapelekee. Lakini kuna watu wengine wanajua siri, kwa sababu hichi chombo ni cha serikali na serikali sio ya kidini, kinaweza kikakusanya hayo ambayo watu wa sasa wanaita maokoto, alafu serikali ikajua katika chombo chetu fulani kuna mapato kiasi fulani. E bwana, hebu katibu mkuu tupe hiyo hazina, hiyo zaka ya mara hii, ikatumika kwenye sherehe za mapinduzi, au wakubwa wakagawana. Sasa kwa kukimbia hilo ndo watu tena wenyewe wanatoa wenyewe, kwa sababu serikali hii si ya dini, haiheshimu kwamba hichi kitu ni haki ya wanyonge na nini. Wanyonge wataendelea kulala, kulalamika njaa na nini, na serikali ina mipango yake na haiingiliwi na mtu na hakuna pa kuishtaki. Utafanyaje sasa? Sasa kwa taarifa yako, kama hujui, chombo ambacho kimepewa mandate ya kukusanya na kugawa zaka ni kamisheni ya wakfu. Kama unayo shekhe, nenda kule wape mshiko, wewe kwa Allah utakuwa huna dhima. Ukijua kwamba hapa haitotendewa haki, basi Allah mwenyewe kasema ni nani wanaostahiki kupewa. Wewe watafute wenye sifa za kupewa zaka. Wewe unapaswa utoe kiasi gani kwenye mali yako, kitoe wape wanaostahiki. Wewe kwa Allah huna jukumu, umewajibishiwa kutoa na wakupewa ushainishiwa, wapelekee tu wahusika wanaostahiki kupewa. Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakina walamilina alaiha wa kadha wa kadha. Iko aya kwenye Suratu Tauba iliyofahamisha wanaostahiki kupewa zaka. Sijui hujakinaishwa na jawabu yangu, naona kama hujanifahamu.
Jawabu itakuwa hiyo serikali. Sasa serikali inazungumza mambo ya dini, lakini ile hizo sekta zilizowekwa zimewekwa
Aha.
Sasa ukipeleka itakuwa kuna kama mchango fulani wanachukua mapato yao serikalini.
Kuna kuchukua kiwango fulani cha mapato yao, service charges ni kitu chengine. Lakini kuna hiyo zaka yenyewe hasa ikusanywe yote ijulikane, tuna bilioni 3 hapa za zaka mwaka huu. Lakini kuna na wanaostahiki kupewa hiyo zaka. Je, wanapewa? Ndo nilichokwambia. Kukusanywa inaweza ikakusanywa. Na waliotoa hawana dhima kwa Allah. Wamenuia hii ninatoa zaka ya mali yangu. Lakini hawa watu wenyewe hawana dini. Na si lazima hichi walichokusanya wakitumie kidini kwa sababu wao hawana dini. Wanaweza wakakitumia vingine watakavyoona sawa au muhimu zaidi kuliko hivi. Sasa wewe utakapotoa kuwapa kwa Allah huna dhima, nimesema. Umepeleka kitu chako mahala palipoainishwa. Lakini ukisema hakifiki kwa walengwa, mimi mwenyewe nina ndugu zangu wa mbali ambao hawanitegemei, najua wana shida, wanastahiki kupewa. Ukiamua kuwapa basi unawapa mwenyewe. Ndo wanavyofanya watu wengine.
Itakuwa bora zaidi.
Na
Ile itakuwa bora zaidi. Itakuwa kwa watu waliokuwa watu wako wa karibu, unajua wana shida zaidi, itakuwa ni bora zaidi. Kwa sababu kule itakuwa na wasiwasi nao kupeleka.
sijakuelewa.
Ile kuwapa watu wako karibu walikuwa wana shida, alipewa zaka itakuwa bora zaidi kuliko kupeleka kule kwa wasiwasi na wale kupeleka sehemu nyingine.
Manake zaka kimsingi huwa inakusanywa na serikali, lakini serikali ya Kiislamu. Wakati alipokuwepo mwenyewe Mtume ndo kama rais wa dola ya Kiislamu, ndo aliweka mfumo wa mahakama, mahakama ilikuwepo. Dini yetu sina sharia, sharia mahala pa kutafsiri ni mahakamani. Kwa hiyo kulikuwa kuna taratibu zote za kidola zipo. Kuna wafanyakazi kama unavyoona, kuna TRA ya kukusanya mapato ya serikali na hivi. Na kwenye dola ya Kiislamu kuna kitu kinaitwa Baitul Mali. Kuna wafanyakazi professional kabisa, wanasomea hiyo kazi, wanapewa majukumu mengi yakiwemo kwenye kila kanda wana jukumu la kujua wanaostahiki kutoa zaka kwa mujibu wa mapato yao ni akina nani, na kwenye kanda hii husika ambayo watu wanatoa zaka, wanaostahiki hapa kupewa zaka ni akina nani. Orodha ipo. Hawa wanaofanya kazi ndo wanaitwa amilini. Wana jukumu pia la kutoa masomo. Hawa wanaopewa zaka, maana yake sio kwamba anapewa mtu zaka ale halafu mwakani atake nyingine. Anapewa kitu ambacho yeye mwenyewe kimuendeleze kimaisha, azalishe na yeye awe na uwezo na yeye wa kutoa, maana kupunguza watu tegemezi. Kwa hiyo kuna zaka ya mifugo mathalan. Vijijini kuna maeneo yenye mapori, maeneo ya malisho, lakini utamkuta mtu hamiliki hata kununua mbuzi mmoja. Huyo akipewa mbuzi pahala alipo anaweza akawazalisha mbuzi. Umenifahamu? Sasa mbuzi ni wake yeye, kishapewa zaka yake, kapewa 5, 10, 20. Bwana, hawa mbuzi tumeamua tukupewe zaka. Lakini hawa iwe kwako ni msingi wa maisha, waendeleze. Ukifikia kiwango na wewe cha kutoa unatoa, wanufaike na wengine. Kwa hiyo watu zaka ya mifugo wanapewa wafugaji. Zaka ya biashara, wako watu wana skills za biashara, wanasoma hasa biashara, lakini hata mtaji wa 100,000 hana. Sasa kama ana skill ya biashara, akipewa urudhu tijara, mali ya biashara na uwezo anao, na anapewa zile semina za kwamba fanya 1 2 3, ataiendeleza ile mali aliyopewa, yeye atapata maisha na halafu atafikia kiwango na yeye awe mtoaji. Tunatengeneza kuondosha haya matatizo ya watu kuwategemezi. Kila mtu amudu maisha yake na awe ni mwenye msaada kwa wengine. Umenifahamu vizuri? Lakini serikali yetu kwa sababu haiendi kidini, hayo ni mambo ya kidini, hayafanywi na serikali isiyokuwa ya dini. Unanitizama kama hujanifahamu vizuri. Ushanifahamu eh? Sasa wewe ukiamua, mimi kwetu ninakoishi kuna watu wenye shida 1 2 3. Zaka yangu mie mwaka huu napaswa nitoe milioni 3. Ndo robo ya fungu la 10. Hii milioni 3 hebu niwape watu wawili, fulani na fulani.
Milioni 1.5 kila mtu. Fulani akifanya biashara fulani inamtoa, anao uwezo nayo, anaimudu. Kwa hiyo milioni 1.5 inamtosha mtaji wa kuanzia. Na fulani ana uwezo wa kufanya kitu fulani, na mwenyewe utampa maelekezo. Bwana, usiishi katika hali ya kuombaomba kila siku. Fanya hii kama msingi, uzalishe, utapata wewe mtaji, mtaji wako utakuwa unakuwa na utafikia kiwango na wewe utapata kuwasaidia wengine. Ndivyo ilivyokuwa inafanyika. Naam.
Shekhe, mimi nilikuwa nauliza kiwango stahiki cha kutoa zaka kwa kila mstahiki, kwa kila mwenye mali ni kiwango gani ambacho anachotakiwa mtu kutoa zaka, kiwango ambacho alichokuwa nacho, tuseme mimi nina milioni kadhaa, lakini hizi tuseme milioni 5 au milioni 10, lakini katika hii milioni 10 kiwango changu mimi stahiki cha kutoa zaka ni kiasi kadhaa.
Kwanza kuna vitu vingi vinavyostahiki kutolewa zaka, lakini generally kujibu swali lako, kima cha chini ambacho anapaswa mtu kuanza hapo kutoa zaka kwa thamani ya pesa yetu ya Tanzania ni kama milioni 8. Ukawa na milioni zako 3, 4, 5, wewe una uwezo wa kutoa sadaka tu ya kawaida ukiwa na milioni 8. Na sharti za kutoa zaka ni mbili: uwe na mali iliyofikia kiwango cha kutoa zaka ambayo ndio hiyo milioni 8, na halafu mali hii ipitiwe na mwaka, inaitwa hauli. Hiyo kiwango ni nisabu kwa lugha ya kifiki, ifikie nisabu, na halafu hii nisabu ipitiwe na mwaka. Mwisho wa mwaka baada ya kutimia hiyo nisabu ndo unatoa zaka ya mali yako hiyo. Na kama una mali iliyofikia milioni 8 ikakaa mwaka mzima, ina maana mambo yako mengine ya maisha yanaenda kama kawaida. Hii ni akiba au msingi au mtaji. Umefahamiana? Milioni 8 iliyokaa mwaka mzima, huku unazalisha nyingine ili hii milioni 8 iongezeke, hii ikipitiwa na mwaka unaitolea zaka, unaitakasa. Sasa milioni 8, tuseme una milioni 80, milioni 80 zaka yake ni robo ya fungu la 10. Hiyo milioni 80 iliyokaa mwaka mzima, siku ya kuitolea zaka unatoa robo ya fungu la 10.
Hivi kufafanua
Hii hata hapo hunifahamu, Kiswahili kimenyoka hicho.
robo ya fungu la 10.
Haya, igawe mara 10 hiyo mali yako yote. Milioni 80 igawe kwa 10. Jawabu yake hebu nipe. Unayo kalkuleta hapo? Haya, jawabu yake ngapi?
Milioni 80 ukaigawa kwa 10 ni milioni 8. Milioni 80 ukaigawa kwa 10 unapata milioni.
Ngoja tufanye hesabu rahisi. Tufanye una milioni 10. Maana ishapita 8. Una milioni 10. Igawe kwa 10. Si itakuwa milioni 1? Sasa hii milioni 1 ni fungu moja katika 10. Unanifahamu vizuri? Mali yako ni milioni 10. Ishakaa mwaka mzima. Milioni 10 ukiigawa kwa 10 unapata milioni 1. Milioni 1 ndo fungu la 10. Fungu moja katika mafungu 10. Sasa robo yake hii milioni 1 unaigawa kwa 4. Milioni 1 ukiigawa kwa 4 unapata 250,000. Ndio eh? Maana nusu ya milioni ni 500,000. Na nusu ya 500,000 ni 250,000. 250,000 ndiyo zaka ya milioni 10 iliyokaa mwaka mzima. 250,000. Umenifahamu? Na vitu vingine ndio hivyo hivyo. Una madini kwa mfano dhahabu. Basi dhahabu utaigawa mara 10. Dhahabu yako unayomiliki ni kilo ngapi? Tuseme kilo 2. Kilo 2 igawe kwa 10. Halafu ukishagawa kwa 10, gawa kwa 4. Jawabu utakayoipata sawa sawa, utamega hiyo dhahabu yenyewe uitoe kama zaka au utatoa thamani yake.
Hivyo tu. Kama wanyama wao wana viwango vyao. Zaka ya wanyama kama ngamia, wakifikia watano unatoa kinda la ngamia jike, maana anayepewa naye akafuge azalishe. Zaka ya wanyama unatoa wanyama majike. Kama mbuzi au kondoo nisabu yake wakitimia 40. Wakifika 40 unatoa mmoja jike. Mmoja katika 40 ndo zaka ya wanyama hao. Ng'ombe nao wana nisabu yao. Ukifikisha ng'ombe kama 10 unatoa kinda la ng'ombe jike, ili anayepewa naye akazalishe. Tunaenda kama hivyo. Naam.
Lakini kidogo naomba ufafanuzi hata ulizungumzia kwamba mali baada ya mwaka kuitangaza itakuwa na mwaka. Sasa kwa mfano mimi nina duka, lakini duka langu limefika milioni 20 na ile mali inazunguka pale. Je, itakuwa inaingia katika hapo au ile ambayo faida niliyotoa dukani nikaiweka benki?
Mali ya biashara, siku ulipoanza biashara yako pengine umeanza na mtaji wa milioni 8. Umefahamiana? Pale ulipoanza biashara zako, kama umekopa au ulikuwa na msingi umeuza hichi, ukawa na milioni 8. Milioni 8 ukaituma kwenye biashara. Umefahamiana? Kuanzia siku ulipoanza pale hujawa na uwezo na wajibu wa kutoa zaka. Lakini baada ya mwaka kuanzia siku kama ile uloanza biashara zako, ushaiongeza ile milioni 8. Vyote ulivyo navyo kwenye mali zako unavipiga hesabu, thamani yake ndo unaigawa kwa mgawanyiko huo baada ya mwaka. Kwa mfano, una magari yako ya ng'ombe mawili. Gari ya ng'ombe haitolewi zaka, lakini si unayatumia kibiashara, unachota mchanga wa kuiba watu. Ndio maana ukaambiwa utakase hiyo mali yako. Unaweka pesa, umenunua bodaboda 3, unaambia kila mwenye bodaboda uniwekee 20,000 kila siku hapa, unakusanya. Ni vitu vya kibiashara vingi, unakukua mayai, kukua nyama, umeuza. Baada ya mwaka kuanzia siku ulipoanza biashara zako, baada ya mwaka upige tathmini ya mali zote ulizonazo. Ndio maana ikaitwa urudhu tijara, mali za biashara. Baada ya mwaka kuanzia tarehe ulipoanza biashara zako, baada ya mwaka piga mahesabu, jawabu utakayoipata ugawe hiyo robo ya fungu la 10, toa zaka, utakase kilichobaki. Allah awe kakuridhia,